There are few things you have to remember.
Kuna mambo machache ambayo unatakiwa kuyakumbuka.
Number one, if you don't know who you are,
Jambo la kwanza, kama haufahamu wewe ni nani,
people will tell you who you're not.
watu watakwambia wewe si nani.
There are a lot of people who are listening to me tonight.
Kuna watu wengi sana wananisikiliza usiku huu, kwa sababu haujui wewe ni nani.
Because you don't know who you are, your parents have told you who you're not.
Wazazi wako wanakuambia wewe si mtu wa aina gani.
School have told you who you're not.
Shule inakueleza kuwa wewe si mtu wa aina gani.
Your friends have told you who you're not.
Marafiki zako wanakuambia kwamba wewe si mtu wa aina fulani.
Some people have told you you are nothing.
Baadhi ya watu wamekwambia wewe si kitu.
Some people have told you you are going to become nobody.
Kwa baadhi ya watu wamekwambia wewe hauendi mahali popote.
When you don't know who you are,
Kama haufahamu wewe ni nani,
people will always tell you who you're not.
watu siku zote watakueleza kwamba wewe si mtu wa aina fulani.
When David wanted to face Goliath,
Daudi alipotaka kukutana na Goliati, akaongea na kaka zake
he shared it with his brothers. And his brothers started telling him, we know you.
na wakaanza kumwambia, tunakufahamu vizuri, wewe ni kijana mwenye kiburi, hauwezi ukashindana na mtu huyu.
You are a proud young man. You cannot face this giant. But simply because David knew who he was,
Lakini kwa sababu tu Daudi alijua yeye ni nani,
he didn't accept their opinions of lives.
hakukubali mawazo yao juu ya maisha yake.
Because when you know who you are,
Kwa sababu ukijua wewe ni nani,
it doesn't matter what other people are talking about you.
haijalishi kabisa watu wengine wanaongeaje juu yako, wewe unaweza ukawaeleza wewe ni nani.
You can tell them who you are. But the other thing you need to remember,
Lakini kitu kingine unachotakiwa kukumbuka,
you can only do things in life
unaweza ukafanya tu vitu kwenye maisha
at the level of your personal identity.
kwenye kiwango kile kile ambacho unajitambua.
You can achieve things in life
Unaweza ukafanikisha kwenye maisha
at the level of your personal identity.
kwenye kiwango kile kile unachojitambua mwenyewe.
You cannot go beyond your personal identity.
Hauwezi ukaenda juu zaidi ya vile unavyojitambua.
When God appeared to Jeremiah,
Mungu alipomtokea Yeremia
in Jeremiah chapter 1, verse 6 to 7,
kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7, akamwambia kwamba nimekuchagua
he told him, I've chosen you to become the prophet into the nations.
uwe nabii kwa mataifa.
And this is what Jeremiah said.
Na hivi ndivyo ambavyo Yeremia alisema,
You know, I'm just a child.
unajua mimi ni mtoto tu, siwezi kuongea.
I cannot speak. You know, every time you define your life to the level of identity,
Na kila mara unapojitafsiri maisha yako kwenye kiwango cha jinsi unavyojitambua,
there are a lot of people who are less qualified than you are,
kuna watu wengi sana ambao hawakidhi viwango ulivyo navyo,
but they are doing great things in life than you can do.
lakini wanafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha zaidi ya vile unavyovifanya.
Not because they are so much talented,
Si kwa sababu eti wana vipawa vikubwa zaidi yako,
not because they have gone to school, because they know who they are.
ni kwa sababu tu wanafahamu wao ni akina nani.
Once you discover your identity,
Ukitambua utambulisho wako,
nothing can limit you in your life.
hakuna kitu chochote kinachoweza kuingia kati ya maisha yako.
Nothing can stop you in your life.
Hakuna kitu kinaweza kukuzuia kwenye maisha yako.
A lot of limitations in our lives,
Vikwazo vingi kwenye maisha yako sio vikwazo vilivyo halisi,
they are not real limitations. They are limitations you have put in your minds.
ni vikwazo tu ambavyo umeviingiza kwenye akili yako.
They are limitations because of our backgrounds.
Ni vikwazo tu ambavyo unakuwa navyo kwa sababu ya nyuma ulikotokea.
I remember one time I heard a story from Bill Graham.
Ninakumbuka siku moja nilisoma hadithi ya Billy Graham.
Actually, it was Kenneth Hagin who said it. Kenneth Hagin.
Alikuwa ni Kenneth Hagin actually aliyesema.
He told a story of a young lion, a cub.
Aliongea juu ya hadithi ya mtoto wa simba.
He said there was a man in a village who was keeping animals,
Akasema kwamba kuna mtu kijijini alikuwa anatunza wanyama
and he was keeping sheep as well.
na
Sheep.
alikuwa anatunza kondoo vile vile.
So one time, he went for hunting in the bush,
Siku moja alienda kuliwinda porini
and he found a baby lion,
na akamkuta mtoto wa simba
and there was no mother around him.
na hakukuwa na mama yake pembeni.
So he took the baby lion.
Kwa hiyo akamchukua yule mtoto wa simba, alikuwa ni mdogo sana,
It was very small, and he kept the baby lion with the sheep.
na akamweka yule mtoto wa simba miongoni mwa kondoo wake.
So now and then,
Kwa hivyo sasa ilivyofika,
he was taking the sheep to go and drink water at the river.
alikuwa anakwenda kuwachukua kondoo kwenda kunywa maji kwenye mto,
And the baby lion was among the sheep as well.
na yule mtoto wa simba alikuwa miongoni mwa wale kondoo.
So when the sheep were going to take water in the river,
Kwa hivyo kondoo alipokwenda kunywa maji kwenye mto,
the baby lion was among the sheep.
yule mtoto wa simba alikuwa miongoni mwa wale kondoo.
The baby lion didn't know that he was a lion.
Na yule mtoto wa simba hakujua kwamba yeye ni mtoto wa simba.
And many times, many times, when they went to the river, there were times that lion came again.
Na hivyo ndivyo mara nyingi, mara nyingi sana walipokwenda mtoni, kuna wakati ambao simba walikuja
And these sheep ran for their lives.
na wale kondoo wakakimbia kuponya maisha yao.
And the baby lion also ran for his life.
Na yule mtoto wa simba vile vile naye akakimbia pamoja na kondoo.
He didn't know he was running from his own family.
Hakujua kwamba alikuwa anakimbia kutoka mbali na familia yake mwenyewe.
So he kept on doing that for many times.
Kwa hivyo akaendelea kufanya hivyo mara nyingi sana.
But one day, as he was drinking water, he looked at himself on the water.
Lakini siku moja alipokuwa anakunywa maji, akatazama sura yake ndani ya maji
And he was starting asking himself questions.
na akaanza kujiuliza maswali.
It looks like I look like those I'm running from.
Inaonekana kama ninafanana na wale ambao ninawakimbia.
He looked at his eyes.
Akatazama macho yake
They were similar to the animals he's running from.
yanafanana na macho ya wale wanyama ambao anawakimbia.
He looked at his ears.
Akatazama masikio yake
He looked like he looks similar to those animals he's running from.
yanafanana na masikio ya wale wanyama ambao anawakimbia.
He started asking questions.
Akaanza kujiuliza maswali.
He said to his friends,
Akaanza kuuliza marafiki wake wale miongoni mwa kondoo,
among the sheep, who are these animals that we're running from?
akawauliza hawa wanyama ambao tunawakimbia ni akina nani?
And they started telling him, these are lions.
Na wakaanza kumwambia hawa ni simba, wanakula kondoo.
They eat sheep. If you don't run for lives, you are going also to be eaten.
Usipowakimbia kuponya maisha yako, wewe utaliwa vile vile.
And he started asking them question again.
Na akaanza kuwauliza maswali tena,
Why do I look like them?
kwa nini mimi ninafanana nao?
And they couldn't answer that question.
Na hawakumjibu, hawakuweza kumjibu swali hilo.
So this time he went to the river.
Kwa hivyo mara hii akaenda mtoni, na mara simba walipokuja wakaanza kukimbiza wale kondoo.
When the lion came, they started chasing the sheep. Every other sheep ran away, but baby lion refused to run away.
Kila kondoo alikimbia, lakini yule mtoto wa simba akakataa kukimbia.
He said, I look like them.
Akasema mimi ninafanana nao, siwezi kuwakimbia.
I can't run from them. So when he didn't run,
Kwa hivyo wale wengine walivyokimbia,
other lion came near to him
wale simba wakamkaribia na wakaanza kumtazama, wakasema huyu ni simba mwenzetu huyu.
and they looked at him. They said, this is our fellow lion. They welcomed him in their family.
Wakamkaribisha kwenye familia yake.
From that moment onward, he never ran from lion again.
Kwa hivyo kuanzia wakati huo na kuendelea, hakuwakimbia simba tena.
There are many things that are going on in your lives
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yako
that they look like they are challenges in our lives.
ambayo yanaonekana kama changamoto kwenye maisha yako,
They look like they are obstacles in our lives.
yanaonekana kama vikwazo kwenye maisha yako.
But when you discover who you are,
Lakini utakapotambua wewe ni nani, utakapofahamu wewe ni nani,
once you know who you are, you will not run from them.
hauwezi ukazikimbia changamoto hizo.
You will be running towards them.
Utaanza kuzikimbilia, kuzifuata.
And tonight I want you to change your perspective of who you are.
Na leo nataka ujichunguze na kufahamu wewe ni nani.
The other thing I want you to remember,
Kuna kitu kingine ambacho nataka ukikumbuke,
it is how you see yourself
ni jinsi gani unajiona
that determines what you become in life.
ndicho kinaamua wewe utakuwa nani kwenye maisha yako.
It is not what others see about you.
Si vile ambavyo wengine wanakuona,
It is not what others say about you.
si vile ambavyo watu wanasema juu yako.
The book of Proverbs chapter 23 verse 7.
Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 7, Mithali sura ya 23 mstari wa 7, Biblia inasema
23 verse 7. The Bible says, as the man thinketh in himself, so is he.
jinsi mtu aonavyo nafsi mwake ndivyo alivyo.
So it's not about how other people see you.
Kwa hivyo sivyo vile ambavyo watu wengine wanakuona,
It is about how you see yourself.
ni vile ambavyo wewe unajiona mwenyewe.
Other people can see you as failure.
Watu wanaweza kukuona kama mtu aliyeshindwa, lakini wewe unajionaje?
But how do you see yourself? Other people can see you as useless.
Watu wengine wanaweza kukuona kwamba haufai.
But how do you see yourself?
Je, wewe unajionaje?
Can somebody say to yourself,
Je, kuna mtu yoyote anaweza kusema juu ya nafsi yake mwenyewe
I was born to become great in this life?
ya kwamba nilizaliwa kuwa mtu mkuu katika ulimwengu huu?
Can you say to yourself this night,
Hebu sema tena usiku huu kwa ujiambia mwenyewe,
I was born to become great in this life?
nilizaliwa ili kusudi niwe mkuu katika maisha haya.
So it doesn't matter what label I've been given unto you.
Kwa hivyo haijalishi watu wamekubandikia lebo gani.
I know there are people in this place tonight.
Ninafahamu ya kwamba kuna watu kwenye uwanja huu usiku huu
You have given up because of what other people have said about you.
umekata tamaa kwa sababu ya vile ambavyo watu wengine wamesema juu yako.
Remember what the Bible says.
Hebu kumbuka Biblia inavyosema.
It is not what people say about you.
Si vile watu wanavyosema juu yako,
It is what you say about yourself.
ni kile ambacho unaweza kuwa unasema juu yako mwenyewe.
When other people say to me,
Wakati wengine wanasema ya kwamba mimi utashindwa, labda wananiambia hauwezi kuwa mtu mkubwa, labda wananiambia ya kwamba hauwezi kufika mbali.
you will fail. When they say to me, you cannot become great. When they say to me, you are not going to get far. This is what I told them.
Hivi ndivyo ambavyo huwa ninawaambia ya kwamba hayo ni mawazo yako, uko huru kusema chochote unachotaka,
That is your opinion. You are free to say anything you want. But my life will not become what you say.
lakini maisha yangu hayawezi kuwa vile wewe unavyosema.
My life will become what I say.
Maisha yangu yatakuwa vile ambavyo mimi mwenyewe ninasema.
So I refuse to take what other people talk about me.
Kwa hivyo ninakataa kabisa kufuata mwelekeo ambao watu wengine wanasema.
That's why every morning when I wake up,
Ndio sababu kila asubuhi ninavyoamka ninaongea juu ya nafsi yangu mwenyewe, ninaongea juu ya mustakabali wangu.
I speak to myself. I talk to my future. I say, Joel, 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 you're going to become great in this life.
Ninasema dunia, Joel, wewe utakuwa mtu mkuu katika nchi hii, utafika mbali kwenye maisha haya, utabadili maisha ya watu,
You're going to get far in this life. You're going to change the lives of people. You're going to touch the lives of millions of people.
utagusa maisha ya mamilioni ya watu.
I don't wait for someone to tell me that.
Na sisubiri mtu mwingine aniambie hivyo,
Because as I see myself,
kwa sababu vile ninavyojiona mwenyewe hivyo ndivyo nitakavyokuwa kwenye maisha yangu.
that's how I'm going to be in my life. So how do you see yourself?
Je, unajionaje wewe mwenyewe?
What do you say about yourself?
Je, unasemaje juu yako mwenyewe?
Can you speak to yourself tonight?
Je, unaweza kusema na nafsi yako mwenyewe usiku huu?
Can you speak to yourself tonight?
Je, unaweza kujiambia mwenyewe usiku huu?
Can you say, it doesn't matter what people say,
Je, unaweza kusema haijalishi namna ambavyo watu wengine wanasema, nitafikia ndoto zangu katika maisha yangu.
I'm going to achieve my dream in this life. It doesn't matter what people say about me,
Haijalishi watu wengine wanasemaje juu yangu,
I'm going to live my dream in this life.
nitaishi sawasawa na ndoto zangu katika maisha yangu.
Because as the man thinketh in himself,
Kwa sababu namna ile ile ambayo mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa.
so shall he be. Can you put your hands together to Jesus?
Je, unaweza kuweka mikono yako pamoja kumpigia Yesu makofi?
Now, what destroys the identity of people?
Sasa kitu gani kinachoshikilia utambulisho wa watu?
What destroys the identity of people?
Kitu gani kinaharibu utambulisho wa watu?
What happens that people lose their identity?
Nini kinatokea na watu wanapoteza utambulisho wao?
Because there are a lot of people in this life
Kwa sababu kuna watu wengi sana katika dunia hii
who are destined to become great,
ambao wameaminiwa, wameamuriwa kuwa watu wakubwa,
whom God has designed them to change nations,
ambao Mungu amewaumba ndani yao kubadili dunia,
whom God has given them talents to touch millions of people,
ambao Mungu amewapa vipawa kugusa maisha mamilioni ya watu,
whom God has designed them to own big businesses,
ambao Mungu amewaumba na amewatengeneza kuwa na biashara kubwa,
but they die as common men.
lakini wanakufa kama watu wa kawaida tu,
They die as non-entity in this life.
kama wanakufa kama watu wasiokuwa na utambulisho wowote katika maisha yao.
What destroys the identity of people?
Ni nini kinachoshikilia, kinachoharibu utambulisho wa watu?
Number one
Na jambo la kwanza
is self-doubt because of what they have gone through.
ni kujiwekea mashaka wao wenyewe kwa sababu ya yale ambayo wamepitia.
Self-doubt because of what they have gone through.
Kujitilia mashaka wao wenyewe kwa sababu ya yale ambayo wamepitia, kwa sababu ya maisha yao yaliyopita,
Because of their past. Because of the pain they have experienced.
kwa sababu ya maumivu na uchungu ambao wamepitia.
There are a lot of things have happened in your life,
Kuna mambo mengi yanaweza kuwa yanatokea kwenye maisha yako na unajitilia mashaka wewe mwenyewe.
and you are doubting yourself. Perhaps you are here tonight.
Jibu la usiku huu, yamkini uko mahali hapo usiku huu
Perhaps you are here tonight, and because of the pain you have gone through in your life,
kwa sababu ya uchungu na maumivu unaopitia usiku huu,
because of the experience you have gone through in your life,
kwa sababu ya mambo ambayo unapitia kwenye maisha yako, unajitilia mashaka wewe mwenyewe.
you are doubting your own future. You're asking yourself, will I really make it?
Unajiuliza mwenyewe, je, ni kweli nitafanikiwa?
Will I really achieve this dream?
Je, ni kweli nitafanikisha jambo hili?
Will I really enjoy life again?
Je, nitaweza kufurahia maisha tena?
I've got good news for you.
Nina habari njema kwa ajili yako.
If you open a new chapter tonight,
Ukifungua kurasa mpya usiku huu,
there's a still hope for you.
bado kuna matumaini kwa ajili yako.
Because the Bible says, even when the tree is cut down,
Kwa sababu Biblia inasema hata pale mti ambapo unakuwa umekatwa kabisa chini,
when it remains beside the waters,
je, ukibaki ndani ya maji
it will sprout back again.
utachanua upya tena.
2 weeks ago,
Wiki mbili zilizopita
I received a voice note from a lady.
nilipokea ujumbe wa sauti kutoka kwa dada.
Precisely, her name is Mwajuma.
Yamkini mtu huyu alikuwa anaitwa Mwajuma.
Her name is Mwajuma.
Jina lake lilikuwa ni Mwajuma.
And she sent me a voice note.
Na akanitumia ujumbe wa sauti.
She started telling me strange things.
Akaanza kunieleza vitu vya ajabu.
She told me, I just want to thank you because of what happened in my life.
Akaniambia, nataka nikushukuru kwa sababu ya vile vilivyotokea kwenye maisha yangu.
She said, I'd given up in my life.
Akasema nilikuwa nimekata tamaa kwenye maisha.
She's an orphan.
Yeye ni yatima,
Her parents died very long ago.
wazazi wake walikufa miaka kadhaa iliyopita.
She had gone through a lot.
Alipitia mambo mengi sana magumu.
The pain in her heart was so deep.
Moyo wake ulikuwa umejawa na uchungu mkubwa.
She came to a point where she couldn't believe she could rise again.
Alifikia hatua hakuamini kabisa kwamba angeweza kunyanyuka tena.
So one day when she was at the university,
Kwa hivyo siku moja akanisikia nikiongea.
she decided to kill herself.
Siku moja aliamua kujiua mwenyewe.
When she was at the university, she decided to kill herself.
Alipokuwa chuo kikuu akaamua kujiua mwenyewe.
She didn't have a smartphone.
Hakuwa na simu ya kisasa.
So she asked for a phone from her friend.
Kwa hivyo akaomba simu kwa rafiki yake
And she Googled.
na akagoogle,
And this is what she was looking for.
na hiki ndicho kitu alichokuwa anakitazama.
She was finding a poison that kills fast.
Alikuwa akitafuta sumu inayoweza kuua haraka.
She Googled to look for a poison that could kill her fast.
Akaenda kwenye Google akatafuta sumu inayoweza kumuua haraka.
When she typed those words,
Alipojaribu kuchapa maneno hayo,
one of my video came up,
moja ya video zangu zikatokea
which I talk about life after you have given up.
ambayo inaongelea juu ya maisha baada ya kuwa umekata tamaa.
She started listening that video.
Akaanza kuisikiliza video hiyo, akaisikiliza video nyingine.
She listened to another video. And she said to herself,
Baadaye akajiambia yeye mwenyewe, sihitaji kufa, bado kuna tumaini kwa ajili yangu.
I don't have to die. There's still a hope for me. And I'm talking to you this night.
Na napoongea na wewe usiku huu,
This lady is still alive.
Mwajuma, mwanamke huyu bado yu hai.
Actually, she's owning a business.
Ukweli ni kwamba sasa ana biashara,
She has employed people. She has employed people.
ameajiri watu.
What if she could have given up and killed herself?
Vipi kama ingetokea akajiua yeye mwenyewe?
Many people have got self-doubt because of what they've gone through.
Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya vile walivyovipitia.
I'm here to tell you, don't lose hope, because God has got good plans for you.
Niko hapa kukwambia usikate tamaa, kwa sababu Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yako.
Don't doubt your future.
Usitilie mashaka mustakabali wako.
It doesn't matter what kind of pain you are feeling right now.
Haijalishi ni uchungu wa aina gani unaopitia hivi sasa.
Perhaps it's the pain of loss.
Yamkini ni uchungu wa kupotelewa.
You have lost your loved ones.
Umepotelewa na wapendwa wako.
You don't know what to do.
Haujui tena nini unaweza kufanya.
You don't have direction of your life anymore.
Hauoni tena mwelekeo wa maisha yako. Kama hautakata tamaa kwenye maisha yako, utaamka tena.
You shall rise up again. If you don't say no to yourself,
Kama usipojiambia hapana wewe mwenyewe, utaamka tena.
you shall rise up again. So people have given up.
Kwa hivyo kuna watu wamekata tamaa, watu wamepoteza utambulisho wao kwa sababu wamejitilia mashaka wenyewe.
People have lost identity because of self-doubt. Don't doubt your future.
Usijitilie mashaka mustakabali wako.
Your future is great.
Mustakabali wako ni mkuu.
Your future is bright.
Mustakabali wako ni mzuri.
Your future is big.
Mustakabali wako ni mkubwa.
Your future is not the hands of men.
Kesho yako haiko kwenye mikono ya wanadamu.
Your future is in the hands of God.
Kesho yako iko kwenye mikono ya Mungu.
The second reason why people lose their identity,
Jambo la pili, kwa sababu gani watu wanapoteza utambulisho wao?
it is the feeling of being too late.
Ni ile hali ya kujisikia kwamba umekwisha chelewa.
There is feeling that I'm too late.
Ni hisia kwamba nimekwisha chelewa.
You know, in this world, people are rushing each other.
Unajua watu duniani hapa wanakimbizana.
They will tell you you are too late to get married.
Wanaweza kukuambia kwamba umekwisha chelewa kuolewa,
You are too late, you have not bought your car yet.
umekwisha chelewa kununua gari mpaka saizi hujanunua,
You are too late, you have not built your house.
umechelewa sana hujajenga nyumba,
You are too late, you have not finished your degree.
umechelewa haujamaliza degree yako.
There's not too late with God.
Lakini hakuna kuchelewa na Mungu.
Joseph had to wait for 13 years for his vision.
Yusufu alisubiri miaka 13 kwa maono yake.
Hannah was mocked many times by Peninnah.
Ana alidhihakiwa mara nyingi sana na Penina.
Remember, it might be too late with men. It might be too late with men,
Kumbuka, inaweza kuwa kwamba kwa wanadamu ukawa umechelewa,
but it will never be too late with God.
lakini haiwezekani ukawa umechelewa kwa Mungu.
Don't close your case.
Usifunge Usifunge jarada lako, usifunge kesi yako,
Don't close your case. Don't conclude that it is impossible.
usihitimishe ya kwamba hakuna kinachowezekana.
There is still a hope for you if you don't give up.
Bado kuna tumaini kwa ajili yako.
Remember what happened to Lazarus.
Sikiliza, kumbuka kilichotokea kwa Lazaro.
Jesus was told days before,
Yesu aliambiwa siku chache kabla
your friend Lazarus is sick.
ya kwamba rafiki yako Lazaro anaumwa,
And Jesus stayed back.
na Yesu akaendelea kubaki alipokuwa.
He didn't go to Lazarus. He didn't go to Lazarus until Lazarus died.
Hakwenda kwa Lazaro mpaka Lazaro alipokufa, na Yesu ndipo akatokea.
And Jesus appeared. When he appeared there, they were telling him, Jesus, I wish you could be here before.
Alipotokea mahali pale, watu wakamwambia Yesu, heri ungekuwa hapa mapema.
And these people were Lazarus' sisters,
Watu hawa walikuwa ni dada zake Lazaro, Mariam pamoja na Martha.
Mary and Martha. They were telling Jesus, we wish you could be here.
Wakamwambia Yesu, tunatamani kama ungekuwepo hapa,
Perhaps you could do something for Lazarus.
labda ungeweza kufanya kitu kwa ajili ya Lazaro, lakini sasa umekwisha chelewa.
But now it is too late. Not only Lazarus is dead,
Si tu kwamba Lazaro amekufa, lakini pia ananuka vibaya.
but he's smelling bad. You know, there's some people in your life, when they look at your life, they conclude that God can do nothing about your life.
Unajua kuna watu kwenye maisha yako wakitazama maisha yako wanahitimisha kwamba Mungu hawezi akafanya chochote juu yako.
They think your case is too serious for God to solve it.
Wanadhani ya kwamba kesi yako ni ngumu sana kwa Mungu kuishughulikia.
They think it is too late for God to intervene.
Wanafikiria kwamba umekwisha chelewa sana kwa Mungu kufanya jambo.
But this is what Jesus told the Lazarus sisters.
Lakini hichi ndicho ambacho Yesu aliwaambia dada zake Lazaro.
He said, didn't I tell you,
Akawaambia, je, sikuwaambia ya kwamba ikiwa utaamini
if you would believe, you would see the glory of God?
utauona utukufu wa Mungu?
While everyone wanted Jesus to perform a miracle of healing,
Wakati wengine wote walitaka Yesu atende muujiza wa kuponya, Yesu alikuwa na wazo jingine.
Jesus had another thought. He wanted a bigger miracle of resurrection.
Yeye alikuwa anataka muujiza mkubwa zaidi wa ufufuo.
There are people, you're in this place today,
Kuna watu kwenye maisha yako leo
you wish that God would have intervened last year.
wanatamani kwamba Mungu angeingilia kati labda mwaka jana.
You are saying to yourself, I wish Jesus would have done it last year.
Unajiambia mwenyewe, heri kama Yesu angeweza kufanya hivyo mwaka jana.
There's something you don't know.
Kuna kitu ambacho ukifahamu, Yesu hajakusahau.
He had not forgotten you. He was preparing a bigger miracle.
Mungu anaandaa muujiza mkubwa tu.
Delay is not denial.
Kuchelewa si kukataliwa.
So if you think God is too late,
Kwa hivyo ukifikiria kwamba Mungu amechelewa, niko hapa kukukumbusha ya kwamba bado hajachelewa.
I'm here to remind you, He is not too late. There's a bigger intervention.
Kuna utendaji mkubwa zaidi, kuna muujiza mkubwa zaidi, kuna upenyo mkubwa zaidi ambao Mungu anataka akupatie.
There's a bigger miracle. There's a bigger breakthrough that God wants to give you. I remember one time many years ago,
Nakumbuka siku moja miaka mingi iliyopita nilikuwa natafuta kazi
I was looking for a job and I applied to a certain place.
na nilikuwa nimeomba sehemu kadhaa,
And someone who was in that office,
na mtu mmoja aliyekuwa kwenye ofisi hiyo, tulipokuwa tumemaliza kufanya interview, akaniita, akanipigia simu,
when we had done the interview, he called me and told me, congratulations, you have passed.
akaniambia hongera, umefanikiwa.
It was a job that I was looking for.
Ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa naitamani,
But they didn't call us to report. They didn't call us to report for some days.
lakini hawakunipigia simu kuniambia chochote kwa siku kadhaa.
After some time, when I called back,
Baada ya siku kadhaa nilipopiga simu kuwauliza nini kinaendelea, hivi ndivyo walivyoniambia: kuna kitu kilitokea na tukamchukua mtu mwingine.
asking them what is happening, this is what they told me. Something happened and we took someone else. I remember that day.
Nakumbuka siku hiyo
I was looking for this job for many, many days.
nilikuwa naitafuta kazi hii kwa siku nyingi.
So I went in my room.
Kwa hiyo nikaingia chumbani kwangu, halafu nikaanza kumwomba Mungu, Mungu, nini kilichotokea?
And I started praying to God. God, what is happening? I thought like God has left me.
Nilidhani kwamba Mungu ameniacha.
I thought that God didn't care about my future.
Nilidhani kwamba Mungu hajali mustakabali wangu.
So I was there crying before God.
Kwa hivyo nikawa ninalia mbele za Mungu.
And God told me, when I take anything good from you,
Mungu akaniambia, ninapokichukua chochote kizuri kutoka kwako
it is because I've reserved something best for you.
ni kwa sababu nimeandaa kilicho bora zaidi kwa ajili yako.
After 2 weeks, there was an advertisement.
Baada ya wiki mbili likatokea tangazo lingine,
I advertised for UN position.
likatangaza nafasi moja ya kazi na nikaipata nafasi hiyo.
And I got the position. And God reminded me, if you had taken that job, if you had signed that contract,
Na Mungu akanikumbusha, kama ungelichukua kazi ile, kama ungelisaini mkataba ule, wewe usingepata kazi hii nzuri.
you wouldn't get this better job. So I'm here to tell you tonight, whatever you missed, don't think you have lost it.
Kwa hivyo nipo hapa kukwambia leo, chochote ulichokikosa usizani umepoteza.
There's a better plan for you.
Kuna mpango bora kwa ajili yako.
There's a better future for you.
Kuna kesho nzuri kwa ajili yako.
There's a better option for you.
Kuna namna nyingine nzuri kwa ajili yako.
The Bible says in the book of 2 Peter chapter 3 verse 9,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9,
God is not too late with his promise.
Mungu hachelewi kutimiza ahadi zake.
I'm here to confirm to you tonight, whatever you are trusting God for,
Niko hapa kukuhakikishia usiku huu, chochote ambacho unamwamini Mungu kwacho usiku huu,
can you shout and say, I will never give up?
hebu piga kelele na useme sitakata tamaa.
Can you say, I will never give up?
Hebu sema sitakata tamaa.
Can you say, I will never give up?
Hebu sema sitakata tamaa.
To the last of your breath.
Mpaka kwenye pumzi yako ya mwisho.
To the last of your breath.
Hadi kwenye pumzi yako ya mwisho.
Keep on trusting God.
Endelea kumwamini Mungu.
Because whatever he has said about your life,
Kwa sababu chochote alichokisema juu ya maisha yako kitatokea kwa hakika.
it will surely happen. Can you put your hands together to Jesus?
Tumpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Now, as I'm winding up,
Kwa ninavyokuwa namalizia,
how do you regain your lost identity?
jinsi gani unaweza kuipokea upya utambulisho uliopoteza?
How do you regain back your lost identity?
Unawezaje ukaupata upya utambulisho uliopoteza?
Number one, know your source.
Jambo la kwanza, yafahamu mawazo yako.
Know your source, where you're coming from.
Fahamu kiini chako ni wapi ulipotokea.
Know your roots.
Fahamu mizizi yako.
You know, when we live in this world, we lose our identity because we think our identity is in our background where we're coming from.
Unapoishi kwenye dunia hii, tunapoteza utambulisho wetu kwa sababu tunadhani, tunafikiri utambulisho wetu yawezekana unatokana na maisha yale tuliyoyapitia.
Because we think our identity is on the tribe that we're coming from.
Kwa sababu tunafikiri utambulisho wetu unatokana na kabila ambalo tunatokea.
Because we think our identity is based on the family that you're coming from.
Kwa sababu tunafikiri utambulisho wetu unatokana na familia ambayo tunatokea.
Can I tell you tonight, your identity is not based on your family.
Je, nikwambie usiku huu ya kwamba utambulisho wako hautokani na familia yako.
Your identity is not based on your clan.
Utambulisho wako hautokani na ukoo wako.
Your identity is based on the word of God.
Utambulisho wako unatokana na neno la Mungu.
This is what God told Jeremiah.
Hivi ndivyo Mungu alivyomwambia Yeremia
In Jeremiah chapter 1 verse 5.
kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5.
He said, Jeremiah, before I formed you in your mother's womb,
Alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikufahamu.
I knew you. Before you were born, I separated you to become the prophet to the nations.
Kabla haujazaliwa nilikutenga kuwa nabii kwa mataifa.
So this is what the Bible tells us.
Kwa hivi ndivyo Biblia inavyotuambia.
Before Jeremiah was conceived in his mother's womb,
Kabla Yeremia hajautungwa tumboni mwa mama yake,
God had a plan for him.
Mungu alikuwa na mpango kwa ajili yake.
Before your mother was pregnant with you,
Kabla mama yako hajabeba mimba yako, Mungu alikujua.
God knew about you. So it doesn't matter if your parents are saying you are nothing, you are useless, you are going nowhere.
Kwa hivyo haijalishi wazazi wako wamesema wewe si kitu, wewe haufai, wewe hauendi popote, haijalishi kile kitu ambacho Mungu anasema,
It doesn't matter what God is saying. I knew you before you were born.
nalikujua kabla haujazaliwa,
I knew you before you were conceived.
nalikujua kabla haujatungwa mimba.
So your background
Kwa hivyo maisha yako yaliyopita
is not your identity.
sio utambulisho wako.
No one knows you better than God.
Hakuna mtu anayekutambua vizuri zaidi ya Mungu.
Your teacher doesn't know you.
Picha yako haikujui vizuri,
Your teacher that doesn't know you.
mwalimu wako hakufahamu vizuri,
Your friends are not, they are not knowing you better.
rafiki zako hawakujui vizuri.
I remember I read a story
Ninakumbuka nilisoma hadithi ya mtu mmoja aliyeitwa
of somebody called Fred Smith.
Fred Smith.
When he was at school, at college level, his teacher asked them to come with a project.
Alipokuwa shuleni kwenye ngazi ya chuo, mwalimu wao Aliwaambia walete kazi maalum.
And Fred went home and thought of something.
Na Fred akaenda nyumbani akawaza juu ya kitu fulani.
He came up with an idea to form a company that will be transporting luggages around the world.
Akaja na wazo kutengeneza kampuni ambayo itakuwa inasafirisha mizigo duniani kote.
And this is what he said.
Na hivi ndivyo alivyosema.
I want in 24 hours, wherever the package is sent from, any corner of the world,
Ninataka masaa 24, mahali popote pale ambako mzigo unatumwa duniani kote,
someone should be able to receive it.
mtu fulani awe lazima aweze kuupokea.
And his professor, when he saw the project,
Na profesa wake alipotazama ule mradi
he gave him C.
akampa alama ya C.
He told him, Fred, you are crazy.
Akamwambia, Fred, wewe huna akili.
What you are thinking is out of this world.
Unachokifikiria hakiwezi kufanyika duniani.
It's not going to happen in your lifetime.
Hakiwezi kutokea wakati unaishi.
But as I'm talking to you today,
Lakini napokuwa naongea na wewe leo, Fred huyu huyu alianzisha kampuni.
this same Fred, he started a company. That company is called FedEx.
Kampuni hiyo inaitwa FedEx.
It's even alive today, that company. That company is still existing today.
FedEx, hiyo kampuni ya FedEx ipo mpaka leo
It is doing the same thing that he said.
na inafanya vile vile alivyosema.
That's why if you're here, never allow your failure to define you.
Ndio maana kama uko hapa, usiruhusu kushindwa kwako kukutafsiri.
Never allow your failure to define you.
Usiruhusu kushindwa kwako kukutafsiri.
Allow God, who is your source, to define who you are.
Mruhusu Mungu aliye kiini chako kukutafsiri.
A person who is standing before you tonight, a person who is standing before you tonight,
Mtu ambaye amesimama mbele yako jioni hii,
I tell every time when I speak,
ninawaambia watu kila mara ninaposema, ninapoongea,
I remember my first result in school
ninakumbuka matokeo yangu ya kwanza shuleni,
in Standard 1.
darasa la kwanza.
We were 50 of us in a class,
Tulikuwa watu 50 darasani
and I was 43rd in that class.
na mimi nilikuwa 43 darasani.
That was my first result.
Hayo ndiyo yalikuwa matokeo yangu ya kwanza.
And in those days,
Nyakati zile,
when at the end of the term, they call everyone.
mwisho wa temu, walimuita kila mtu.
We gather together in one place.
Tulikusanyika wote pamoja
And they start celebrating those who are top 10.
na wakaanza kuwafurahia na kuwasherehekea wale 10 bora.
They name them and they clap their hands.
Waliwataja majina na wakawapigia mikono.
And then they name those who are last.
Halafu akawataja wale waliokuwa wa mwisho.
So I was among them.
Kwa mimi nilikuwa miongoni mwao.
They mentioned my name.
Walitaja jina langu.
And when you stand there, they ask everyone to boo you.
Na pale ndipo unaposimama wanamwambia kila mtu akuzomee.
So I was labeled as a failure.
Kwa hivyo niliwekewa kibandiko kwamba mimi ni mtu aliyeshindwa.
I was labeled as non-intelligent.
Mimi nilitambulika kama mtu ambaye sina akili.
But you know how what?
Lakini unafahamu nini?
That was their opinion.
Hayo yalikuwa ni mawazo yao.
God had got better plans for me.
Mungu alikuwa na mpango bora kwa ajili yangu.
God had got better future for me.
Mungu alikuwa na mpango bora kwa ajili yangu.
The same person who was booed because he was among the 10 last in class,
Mtu yule yule ambaye alizomewa kwa sababu alikuwa mmoja wa watu 10 wa mwisho darasani,
because God knew better than they knew me.
kwa sababu Mungu alinijua vyema zaidi walivyonifahamu.
When I finished my standard 4, I mean the form 4, when I finished form 4, God wanted to prove to everyone that you don't cut short the destiny of a person.
Nilipomaliza darasa 4 au kidato cha 4, nilipomaliza kidato cha 4, Mungu alitaka kuhakikishia kila mmoja ya kwamba kama hautakatiza,
You don't have to cut short the destiny of a person.
hutakiwi kukatisha mustakabali wa mtu.
So when I finished form 4, the same person, I did 10 exams.
Kwa hivyo nilipomaliza kidato cha 4, mtu yule yule nilifanya mitihani 10,
I got 9 A's,
nikapata A 9, B 1,
1 B, and I become the best student nationally.
na nikawa mwanafunzi bora kitaifa.
The same person who was looked as a nothing, he became a celebrity of a nation.
Mtu yule yule ambaye alitazamwa kama si kitu, nikawa cream ya taifa.
So I want to tell somebody who you're here,
Kwa hivyo nataka kumwambia mtu aliyeko mahali hapa,
I don't know if you have carried over exam.
Sijui kama umekwisha fanya mitihani yako.
I don't know how many times you've failed in your exam.
Sijui mara ngapi umeshindwa kwenye mitihani yako.
Can you go back to your source?
Lakini unaweza kwenda kwenye kiini chako.
Never let the opinion of others
Usikubali mawazo ya wengine
to destroy your destiny.
kuharibu maisha yako ya kesho.
Can somebody say with me tonight,
Je, kuna mtu anaweza kusema pamoja na mimi usiku huu,
God has got good plans for me.
Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yangu?
Therefore, I want to tell you tonight,
Je, nataka nikwambie usiku huu,
remember God's promises in your life.
kumbuka ahadi za Mungu kwenye maisha yako.
This is what God says in Jeremiah chapter 29, verse 11.
Hivi ndivyo ambavyo Mungu anasema kwenye Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
It says, for I know the plans that I have for you,
Anasema, kwa sababu ninayajua mawazo unayokuwazia, asema Bwana, mawazo ya kukufanikisha, si kukuangusha,
declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future.
mawazo ya kukupatia tumaini katika siku zako za mwisho.
I don't care what plans other people have for you.
Haijalishi mawazo gani, mipango gani watu wanayo kwa ajili yako.
Perhaps no one is thinking of you.
Kila mmoja anafikiri juu yako.
Perhaps there's no one who is thinking of you.
Yamkini hakuna mtu anayekufikiria wewe,
But there's one guarantee I can give you tonight.
lakini kuna mtu mmoja anayekufikiria usiku huu.
There is God in heaven who is thinking about your better future,
Kuna Mungu wa mbinguni ambaye anafikiria mustakabali wako mzuri, anafikiria kesho yako bora,
who is thinking about your better tomorrow, who is thinking about your future.
anafikiri kuhusu kesho yako.
Can you rise up on your feet?
Je, unaweza kusimama juu?
Can you rise up on your feet?
Je, unaweza kusimama juu?
God has good plans for somebody here tonight.
Mungu ana mpango kwa ajili ya mtu mahali hapa,
And you don't have to let this night pass just like that.
na hutakiwi kuacha wakati huu ukakupita hivi hivi.
Can you make this night as your night of change?
Je, unaweza kuamua kwamba usiku huu ni usiku wa mabadiliko?
Can you make this night to be a night of new beginning?
Je, unaweza kufanya usiku huu kuwa ni usiku wa mwanzo mpya?